Niambie mwanangu, kitu gani kinaendelea mtaani?
Bwana, kama kawa mwanangu, vipi bwana?
Da, una dakika 4 tu twende.
Bwana, sasa tuanze kuna story au tuseme seme lolote tukaanza na story eh?
Twende toka moja kwa moja na story. Twende na story.
Story bwana, hoja kuna mtu alinifuatia malalamiko bwana. Umeona bwana, alinifuatia malalamiko kuhusu Mirrow. Unajua Mirrow toka ndoka Endless Fame tumekuwa tuelewi mitikasi yake inaendaje au namna gani vipi, umeona bwana?
Ya Mirrow alipata ajali ya gari akaumia sana mguu, so akawa amepumzika kwa muda mrefu.
Ndo kama afu gari ndo ilikuwa ile ya madam mwenyewe au vipi bwana?
Aha.
Sema ile gari na matatizo ile, kuna mtu mmoja yuko lebo fulani aliendesha gari akakosea mafuta sio ya diesel akaweka petroli bwana, ilikuwaga pale mitaa Manyanya hatari. Lakini ngoja tumsikilize kwanza Mnyamwezi ambaye nilikutana naye akanielezea matatizo yake kuhusu Mirrow baba, au vipi bwana?
Okay. Yeah.
Ngoja tumsikize huyo mwana huyo. Umeona bwana, mimi vitu kama hivi vikinifuatia lazima nije kwa ajili ya Wanaafrika Mashariki wajue. Nimekutana na bajaji unaitwa
Naitwa Kabaisa, watu wanajua mimi kama naitwa Kabaisa.
Kabaisa.
Rais wa bajaji ni bongo nzima wenyewe wanaelewa.
Umenipa mashtaka yako kuhusu Mirrow.
Mirrow namdai 30,000, sio 30,000, namdai 40,000, nimembeba kutoka Slipway, nimezunguka naye. Akanitolea madola dola kwamba tio hana hela, hela ya kibongo. Nikamwambia langu vipi oh? Nitakulipa kesho kesho, nimeenda kwake pale Kijitonyama kama nenda kwa Wema mbele hivi alipokuwa na kasheta zamani. Kazogoa.
Kwaja kupa hela.
Hajanipa langu mpaka leo, hela ina miaka miwili tena nikikutana naye so 40,000 namdai laki yani sio 40,000. Yao nitapiga yani 40,000 mara miaka miwili bei gani?
Ushawahi kumpigia simu labda au
Nishampigia simu namba yake si nayo Mirrow. Si hapa nampigia simu apokee, hii hapa namba yake Mirrow. Sasa mimi nitamsingizia star gani na kwa tapeli. Star gani na kwa tapeli? Namba yake hii hapa Mirrow. Alinipa mwenye namba yake. Hii hapa.
Hiyo hapo hiyo.
Hii hapa namba yake. 0719.
Basi sasa. Kwa hiyo ukimpigia yeye anakuambia hajawahi kushika simu yako.
Anapokea simu anakwambia nakuja sasa hivi niko posta. Niko hivi nasubiria na kusubiria tu, yani hela yangu mpaka leo hajanipa. Aji. Sio kama nasingizia, hata kama aje hapa mimi namdai na ananijua vile. Sasa nikimfuata pale sijui hapa studio gani inaitwa ile? Iko Tandale kule, studio gani inaitwa ile?
Ndio anafanya kazi kwa studio. AM Record au?
Sio mleko, kuna studio moja napenda kushinda inaitwaje ile?
Bwana. Ndio hivyo bwana, mimi sina la kuongea sana. Kabaisa kamaliza. Bwana Mirrow kama atammaliza si vipi tutajua.
Ndio hivyo. Hawezi kunimaliza mimi mwenyewe muuni kama watoto wa Tandale wanayo, lakini hela yangu ipo siku atatoa. Yaani mimi jeshi langu aliendi kivesi star gani star mab.
Bwana.
Na bana Mirrow anabidi akalipe mkwanja wa watu.
Bwana mchele wa watu.
Mirrow ni msanii ambaye alikuwa anafanya kazi na Wema Sepetu Endless Fame.
Hata pitia alikuwa meneja yake pia. Umeona bwana.
Hajafanya mziki kwa muda mrefu kidogo, na zaidi ya mwaka kama sio miezi 9 amepotea zaidi kwenye mziki, so I don't know.
Sana sana. Mwaka itakuwa mwaka au mwaka tano.
Anabidi amlipe dereva watu bana, mambo gani, star gani bana, ndio unatembea na dola na vitu vingine kaa hivyo bado unatakiwa uwe na pesa za Kitanzania, tuko Tanzania, si ndio?
Bwana mtu anataka hela yake bwana. Hapa tunatumia sana T shillings.
Na serikali imesema juzi kati kwamba malipo yote yanabidi yafanyike kwa pesa za Kitanzania, T shillings, si ndio eh?
T shillings, T shillings baba. Fedha halali kwa malipo, afu imeandikwa kiasi kinachofuata.
Fedha halali kwa malipo ya Kitanzania hivyo yani.
Hatari sana.
So basically huwezi kumlipa dereva taxi dola kwa sababu yeye mwenyewe ameshaambiwa asipokee dolari na serikali yake.
Sasa je. Baba.
Tuka na ushinde. Niko na Billsepenga na tuko tunapeana story.
Baba, hivyo hivyo.
Namuona Yankila yuko tayari hapo.
Kila msolo kieliki.
Kafanyaje Eric Msodoki the son?
Bwana, kwanza kama tunavyoendelea, kwanza kupitia Instagram yangu @BillSepenga unaweza kuniambia msanii gani wa Mwanza ambaye ana hit ana mwanamke mweusi. Umeona bwana? Unajua wasanii wa Mwanza anapenda sana wanawake weupe. Si umeona mzee wetu Farid Kubanda pia?
Kama kawaida yake yule.
Umeona bwana? Na wengine wengine kina Baraka nini?
Baraka.
Afu ujue kwanza tunakumbuka alituambia yuko single hapa kaacha naye Miss Hip Hop kwenye FNL. Young Killer.
Yankila ameshaachana na Miss Hip Hop anamuita yule.
Bwana. Alima, unajua Alima sema tumeaso naye yule. Unajua tulikuwa tunakaa naye ghetto yule na wanakaa naye ghetto chumba kimoja hadi kuna sehemu moja Kinondoni chini kule Young Killer alifukuzwagwa hiyo.
Na?
Miss Hip Hop yupo lakini kagongesha.
Ah.
Sasa hivi sana mambo kidogo mazuri, mtoto Mnyamwezi anakaa Mbezini nini, umeona bwana? Kaa Mbezini kama mambo yametemana. Sasa hivi ana chumba kipya bwana inavyosemekana kitaani.
Okay.
Umeona bwana mtoto aitwa Sasha wewe hatari.
Sasha, the girlfriend mpya wa Young Killer.
Ya kila inavyosemekana mtaani ndo hatari sana.
Mtoto amazing, mtoto mzuri.
Kuna kivideo kinanyinyiga hicho kikiona. Hebu ngoja tukicheki kidogo au.
Wewe. Ndio hii hapa video yenyewe.
Umeona bwana na.
Ah!
Umeona
Young Killer. Young Killer pia weupe pia naye.
Kila wasanii wa Mwanza nimekwambia nitajie.
Anaitwa Sasha huyu.
Wewe ndo Sasha wewe.
Basi huyu ndio baby girl mpya wa Young Killer Msodoki the Son, au sio?
Kila. Baba.
Mtu mzima, rapa mkali Bongo.
Alima kibenchi maskini sasa hivi Sasha.
Alima amebaki na hip hop tu.
Ah, maskini. Da.
Sio miss tena.
Mwezi huu Young Killer mwezi huu Young Killer anasherehekea vizuri Valentine yake.
Mambo gani haya? Yeah man.
Umeona bwana? Hata akipiga tu mzuke ile dabu anakulea na Sasha. Baba, sio mchezo. Sasa wewe dea kama uko single kila mzigo si inabidi umpe nani?
Young Killer.
Bwana,
Okay.
Sema kwa hii iko nje ya story. Unajua bwana, hii naongea tu kwa naweza labda nikaongea mimi nikaiokoa tasnia pia. Bwana, muziki wa dance unakufa rafiki yangu.
Unakufa au ushakufa ushapotea Bongo?
Ah bwana, ndio hivyo kabisa mimi ninavyoona mwanangu. Unajua sasa hivi ukienda kwenye yale masehemu nini ambao wanapiga ambao ukuti hata watu bwana. Umeona bwana? Jana pita pita sehemu unakuta patupu. Umeona bwana? Mara nisikie sehemu Twanga wanaimba kiingilio bia moja. Sasa mambo gani rafiki yangu mimi? Eti baba. Wakati zamani bwana ilikuwa Twanga si kama leo hawashikiki. Wana ratiba kwanza Jumatano. FM wao unaambiwa FM ilikuwa kwanza wenyewe kwanza wanavyojipigilia yale mavazi hadi ule mbeba speaker naye anavaa uniform kashaini. Lakini
Eh bana, tuko live muda huu kwenye Facebook. Ukiingia Facebook tu kwenye simu yako una search eatv.tv, unakuwa unatazama Bili huyu hapa ameng'aa, amependeza, anachokiongea pale ndio kinakuwa kinaonekana pia kwenye simu yangu muda huu.
unaona mzigo mzigo nauona. Sasa je baba.
So I'm just watching Friday Night Live, what I'm doing it is crazy yo.
Hiyo najiona mimi inaitwa.
Najiona mimi mtu mbaya sana.
Hatari baba. Umeona bwana?
Ah, mambo gani sasa haya?
Kweli baba, ila sasa sikia.
Okay, of course issue.
Issue?
So issue ambayo tunaidiscuss leo kwenye, nilikuwa najiangalia mimi sasa, I'm like unajua na delay kwa naweza nikaangalie.
Uko unajiangalia. Najua baba.
Yes, tuna discuss issue ya maana sana leo kwenye Bongo Flava. Tuna discuss vyombo vingi vya habari vimekuwa kama daraja kwa wasanii kufika kwenye malengo yao, haswa wasanii wa Bongo Flava. From way back then mpaka leo, vyombo vya habari vimekuwa daraja kubwa sana kuhakikisha kwamba kazi za Bongo Flava zinawafikia walengwa, lakini pia zinapata promo ya kutosha ili pia wasanii waweze kupata mkwanja wao. Je, unaamini kuna msanii anaweza kuwa mkubwa kuliko chombo cha habari? Kwa mtazamo wako wewe ambao unatazama show muda huu, unaisikiliza kupitia East Africa Radio, niambie kwa mtazamo wako, unadhani kuna msanii wa Bongo Flava Tanzania anaweza labda akawa mkubwa kuliko chombo chote cha habari Kenya, Uganda, Marekani? Jay-Z ana Tidal right now. Unadhani anaweza kawa mkubwa kuliko Hot 97?
Hapana.
Unadhani anaweza kawa mkubwa kuliko BET?
We.
Ushanielewa?
We.
Labda Cassper Nyovest unadhani anaweza kawa mkubwa kuliko Swazi labda 100, ile radio kubwa ya South Africa? Umeshaelewa, na issue zingine kama hizo.
Baba.
So basically, kwa mtazamo wako wewe ambaye ni shabiki mkubwa wa Bongo Flava, changia hapa kupitia Facebook ili niweze kuruka na comment yako. Vyombo vingi vya habari vimekuwa kama daraja la wasanii kufikia malengo yao. Je, unaamini kuna msanii anaweza kuwa mkubwa kuliko vyombo vya habari? Tuendelee na story nyingine.
Mimi tu kama mimi binafsi siamini hilo. Umeona bwana, labda angekuwa anaimbia chumbani kwake ndio angekuwa mkubwa kuliko vyombo. Twende na story nani ujue. Sasa hivi kwa nini mimi naye usikize unamchokoza sana ujue? Mimi naye mimi nachoka sasa.
Nay wa Mitego kwa sababu amekuwa mpole.
Bwana, kweli wanajua nakwambia shetani akikuwa anakuwa malaika.
Nay wa Mitego amekuwa mpole sana.
Hebu tumsikie Mchizi Mox bwana, kama ana kitu kasema kuhusu Nay wa Mitego.
Okay.
Kuna marais wawili, ingawa inasemekana kwa mmoja ni rais wa Manzese na mwingine ni rais wa Manzese, lakini wote ni marais wa kitongoji hicho hicho. Shanaelewa bwana. Manzese pale kuna marais wawili, ingawa inasemekana kwa mmoja ni rais wa Manzese na mwingine ni rais wa Manzese, lakini wote ni marais wa kitongoji hicho hicho. Shanaelewa bwana. Manzese pale kuna marais wawili.
Yes, Lili Ishma ananiambia hakuna msanii hapana, msanii anategemea vyombo vya habari.
Baba.
Slow Young ananiambia yo, I'm watching Friday Night Live muda huu. Sylvester Mfungo ananiambia hakuna kaka, mko vizuri kwa kuchunguza ya watu. Huyu ni Alpha Elisha ananiambia hivi bro, nakupata kutoka 93.7 Chuganian. Tunakuelewa. Huyu ni Junior Classic. Shout out to you Junior Classic. Felista na Mpoka ananiambia anawapata mubashara.
Yes sir. Yes sir. Yes sir.
Ngumu msanii kuwa mkubwa kuliko vyombo vya habari. Kayoka Athmani Ibrahim ananiambia hey, Shola Kibabe.
Hala.
Avis Msema ananiambia wa nyumbani of course. Poa fresh.
Yeah. Hivyo.
Sam, onyesha kibegi chako nimekipenda.
Hivyo baba.
Onyesha raia.
Unajua mimi waga napenda kuvaa ki hip hop sana. Yaani kama mwana FA, mimi napenda kuvaa nguo ambazo hazinitoshi, nguo kubwa.
Ah, sasa binamu aga bwana swala lake hivi bwana, bila mimi sitaki bwana.
Lakini sikia. But anyway, kama my brother mwana FA, man. Oh, sio, I'm all about hip hop. But kwa sababu sometimes you have to go with the fashion, man.
Yeah, sometimes inabidi uende nayo fashion.
Sasa hivi mitupio kama hii ya shoulder bag nini ndio kitu iko in sasa hivi, si ndio?
Lazima iwepo. Ndo kitu ambacho.
Yes.
Umeona baba? Hiyo ndo kitu ambacho.
Vunja Bei Stores yo. Dondoka pale kwa shilingi 20,000 unavipata vya rangi tofauti, na wanasema kwamba sio lazima ushike uweke simu mfukoni, chaja, wallet sio lazima uiweke mfukoni, unaiweka humu ndani nini, kuna sehemu za kuweka.
Haina haja. Umesona. Kaka wewe siona mwenyewe. Umeona bidhaa ziko wapi kaka?
Yes, bidhaa kama hivyo, machaja ya simu nini, au sio, ni Valentine, condoms, umeona bana, na vitu vingine kama hivyo unakuwa unaweka humu ndani, kwa sababu huwezi kujua utakutana na nani wakati gani na chochote ambacho kinaweza ikatokea ikakuokoa, si ndio mwanangu?
Hivyo. Muhimu, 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 muhimu. Muhimu sana. Lolote linaweza likatokea. Inaokoa sana baba. Kuna sehemu unafika kama maduka hamna hivi.
Unajua
Mwe itakuwepo mzigo.
condom ni kama namba ya polisi.
Bwana.
Bora uwe nayo usihitaji kuliko usiwe nayo alafu ndo unaihitaji.
Ila iwepo. Hayo mambo hayo baba ndo Gigy Money ujue na mwenzia, ujue ukipata mimba manake amkutumia condom na kuzidishia watoto kwamba hatukutumia condom na watu wamepata mimba. Sasa mchizi anamgonga Gigy Money vipi? Sema Gigy Money bwana, ambacho kitu ambacho mimi kimenimaliza roho na kunishangaza.
Anampiga bana.
Gigy Money ananiambia hajawahi kucheat. Toka alikuwa na mwana. Kweli?
Ndio, oya. Oya, nikwambie kitu.
Ile kamba mimi sitaki.
No.
Ya kucheat baba?
Oya, msubiri. Cut that.
Hapana kaka, hapana. We!
Iko juu sana hii. Nataka kuongea kitu. Gigy Money she's down to earth.
Sema kitu.
Ni mtu ambaye yuko real. Umeshaelewa? Mimi namfahamu Gigy Money since day one. I'm gonna tell you the truth. She's down to earth, ni mtu ambaye yuko real. Kwenye masuala ya mahusiano na kusema ukweli, mimi namwamini akiniambia kwamba toka ameanza kuwa na Moji hajawahi kumsaliti.
Hajawahi kucheat.
Mimi namwamini.
Mimi sitaki.
Wewe muamini Gigy Money?
Mimi sitaki wewe. We! Sema juu.
Okay, labda kwa wewe ambao umekuwa ukimfuatilia Gigy Money toka unamfahamu na umaarufu wake, Gift Stanford na Mpapapa ndo ngoma yake imehit sana ile.
Ndio imehit sana wewe.
So wewe kwa mtazamo wako unaamini maneno ya Gigy Money kwamba toka amekuwa na boyfriend wake ambaye kwa sasa ndo anategemea kuwa baby daddy wake kwamba hajawahi kumsaliti, hajawahi kuchepuka?
Hajawahi kucheat. Ile kamba kwangu.
Gigy Money ndani ya mwaka mmoja labda na nusu amekuwa amestick na mwanamume mmoja tu. Miaka miwili sasa hivi.
Inawezekana. Sema sasa juzi nimemwona Batani. Alafu yuko yeye yupo mwana.
Ana stress, kwa hiyo
Sasa wale unajua mimi napendaga, unajua kuna watu kama sisi na vizi watu wenye stress. Unajua zile mimi nikienda Batani mtu mwenye stress ndio nacheza nao kwa sababu ni rahisi kuwateka baba. Hatari sana.
Kuna tweet imetoka ya Van Muniko. Van Muniko anasema Billsepenga akamfanya Sam arudi tena kuwa tozi. Nice. Kwa hiyo mnapenda nikiweka hizi. Mbona hizi kodi zipo mimi tu kuamua kuziweka?
Zipo tu.
Yaani hizi mambo gani bana?
Mzee wangu anazo hajaamua tu.
Anyway, interviews nyingi leo kwenye Friday Night Live za kutosha, so tunaanza moja kwa moja kama ambavyo nimekwambia, kaa tayari kwa ajili ya Kalisa.
Yo. Za kutosha.
Umeona bana, Kalisa Modo miongoni mwa modo wenye mvuto sana, anasumbuliwa sana na mabinti 2018. Amekuja kuniambia leo kuhusiana na Valentine wake, inabidi ulipe kiasi gani ili uweze kutoka naye kwenye Valentine na issue zingine kama hizo.
Afu umuulize bwana mwaka huu kashaanza kutumia mpira.
So
Maana mwaka jana alituambia hapa hajawahi kutumia mpira. Mwaka huu vipi?
poa poa, haina noma. We go for a short break and we'll be right back in Friday Night Live at EastAfricaTV.